What's up watu wangu wa mtandao, naitwa Focus na hii ni FocusBar TV. Hii ni channel pekee ambayo inakuletea stories zinazo trend, stories za biashara na pia stories za burudani. So, kama bado hujajiunga na hii channel, ingia hapo chini kwanza, unaweza ukastopisha hiyo video, ingia hapo chini ukasubscribe, alafu utashare na comment baadaye, lakini kwanza usubscribe. Na leo kuna story moja hivi nitaka kuwaletea na nilitamani sana kuwaletea. Leo tuko na mchungaji, kwanza nitaitambulisha, lakini sababu ya hiyo kwanza ya kumleta nitaelezea baadaye, lakini kwanza itambulishe, alafu nielezee mtazamaji ni kwa nini nilitaka nikutafute,
Naam. Yes. Mhm. Okay.
lakini kwanza waambie jina lako, alafu nitawaambia sababu.
Yeah. Okay. Kwa majina ni Pastor Gabriel Mwamuye, natokea Mombasa hapa na nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu kina wakati wake.
Naam.
Nashukuru pia FocusBar TV kwa kunialika na najua tutajadiliana mengi ambayo pia yatakusaidia wewe na kukufungua macho kuweza kujua mawili machache katika ulimwengu wa kiroho na katika Biblia kwa uwazi zaidi.
Aha. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Na sababu nzima ya kutafuta hii siku ya leo, nakumbuka tulipatana mahakamani Shanzu ule wakati wa ili sekeseke la Pastor Ezekiel.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama tuliongea na nikakuuliza mchungaji, mbona wa Mombasa ni wewe tu peke yako hapa, wakati Mombasa tunajua kuna wachungaji wengi.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka pale kulikuwa kumejaa wachungaji wengi sana kutoka Nairobi, lakini Mombasa nilikuona tu ni wewe, kwa sababu wewe ndo mimi nilikutambua kutoka Mombasa.
Ndio. Mombasa kulikuwa kidogo. Ndio.
Kama walikuwa wengine labda hawakuwa mbele ya kamera ama hatukupata nafasi ya kuongea nao, lakini wale ambao tulipata nafasi ya kuongea nao alikuwa tu wewe peke yako mchungaji.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mbona iwe hivyo mchungaji, watu watoke Nairobi, wachungaji wakuje wasimame na Pastor Ezekiel na Mombasa ibaki tu wewe, kunani?
Naam. Naam. Naam, kwanza kabisa ningependa kusema ulilolisema ni ukweli kwa sababu Mombasa kulikuwa na vuta ni kuvute na wengi waliona pengine kwa vyombo vingine vya habari ama kwa mitandao kama hii ya kwamba wachungaji wengi ama baadhi ya wachungaji wa pwani ama wa Mombasa wamekuwa wakimpiga sana Ezekiel vita. Na kumpiga Pastor Ezekiel vita ni mimi kwa upande wangu sikuona sababu ya kumpiga vita, na ndio maana ukaniona mahakamani kumtetea kwa sababu Pastor Ezekiel ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia kwa undani zaidi. Mafundisho yake, vile anavyoongoza kanisa lake na vile anavyo ombea watu na watu kuleta maushuhuda na vitu kama vile. Na kwa upande wangu sikuwahi kuona hata dosari katika huduma yake, licha ya vile watu wanavyosema hili na lile, ambavyo pia tutaangazia vile vitu ambavyo kwamba watu wanavyovisema katika huduma yake, kama ni kweli ama ni uongo. Lakini kwa upande wangu mimi sikuona tatizo lolote na huduma yake ama na yeye mwenyewe pamoja na mke wake Pastor Sarah. Na ndio maana nilikuja pale kumtetea ama kutetea ile haki ambayo kwamba inastahili kuwa mahali pale katika walio mshtaki kwayo.
Mchungaji, kama nimekuona akili vizuri, umesema wachungaji wa Mombasa wanampiga vita Pastor Ezekiel.
Naam. Naam, naam.
Wewe unafikiri ni kwa sababu gani wanampiga vita? Sababu ya kumpiga vita kwa ni nini? Wakati yule ni mchungaji na mwili wa kanisa ni mmoja kulingana na maandiko, mbona vita tena?
Naam. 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 Kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba hata kama sisi ni wachungaji tuko katika mwili. Ndio wanasema we are spiritual leaders but we are also in the flesh. Na wakati mwingine katika huu mwili kuna aspect ya wivu,
Wivu.
jealousy. Na hii ndio kitu ambayo nimeiangalia sana, imetawala ama imeingia sana kwa wachungaji wa Mombasa. Kwa sababu gani nasema hivi? Ezekiel alikuwepo kutoka kitambo. Lakini kule kuwepo kwake kutoka kitambo hakuna mtu aliyekuwa anataka kujishughulisha naye. Lakini neema ilipoongezeka katika hali ya kuombea watu na kupata miujiza na kufunguliwa, pale ndio mapasta wengine wakainuka wakataka sasa kumpiga vita. Na vita vyenye wanavyompiga yeye, wanavyompiga Pastor Ezekiel, mimi sioni msingi hasa katika vita hivi. Maana mengi wanayoyasema anayafanya ati hayako kwa Biblia, mimi nayaona kwa Biblia. Na ukitaka tuyafungue tutayafungua tuyaone. Lakini nimejaribu sana kutafuta cha msingi ambacho wanachompigia Pastor Ezekiel vita, nimekosa kabisa kukiona. Kwangu nimebaki kusema ni wivu unasababisha vita kama hivi.
Baadhi ya mambo ambayo unayasikia labda wakiongea kinyume na mchungaji ama ambayo wameyatumia kama fimbo ama fimbo ya kumpigia vita, ni mambo gani ambayo umesema labda utaangalia tuyaone kwa Biblia?
Ya kumchapa nayo ndio.
Ni mambo gani ambayo umeangalia yanatumika kinyume na yeye?
Jambo la kwanza ni hiyo hali ya kusema kuwa anauza handkerchiefs na mafuta, ama niseme tu wanasema anafanya biashara kwa kanisa na hairuhusiwi. Ukweli wa mambo tukiangalia, number one, hakuna kanisa lisilokuwa na biashara yoyote ndani.
Hebu rudia hapo.
Number one, hakuna wachungaji wanampiga Pastor Ezekiel vita wakisema anauza vitambara na mafuta kanisani, hairuhusiwi.
Biashara na kanisa, mchungaji vipi?
Hakuna kanisa utaingia leo hii ukose kuona mahali kunauzwa bidhaa. Utapata kuna bookshop inauza vitabu, utapata kuna mahali wanauza Holy Communion, hii meza ya Bwana. Utapata mahali kunauzwa paka bahasha zenye unawekea sadaka zinauzwa pale. Utapata pale kuna mafuta, yani huwezi kosa biashara. Kwanza wakati wa kuvuka mwaka utapata kuna mastika yamewekwa ya mwaka sijui ujao, this will be the year of blah blah blah. Utapata kalenda zinauzwa pale, hiyo bado ni biashara. So why would you attack Pastor Ezekiel kusema anauza handkerchief ama anauza mafuta wakati nyinyi wenyewe kama wachungaji you do the same things in your church? Don't you think hiyo hapo kidogo kuna tatizo? Number two, hata kama anauza hizo handkerchiefs na mafuta, tuangalie ule umati yako nao kwanza. This is a man that is carrying about a thousands, I mean, thousands of washirikas pale. Na anapouza hivi vitu, si ati kuwa ile pesa anayotumia kuuza inamfaidi yeye, no. Ile pesa anatumia kununua bidhaa zingine ili kwamba wengine nao pia wapate. Manake leo hii akinunua box of cartons, box of handkerchiefs za kuuzia watu, zikiisha, other people will still need them. So atahitaji pesa za kununua zingine kesho. And that's what he does. Anauza zile apate pesa aweze, na hata ukiangalia pesa yenye anayouzia ni kidogo sana, 100. So when we talk about doing business in church, tumwache Pastor Ezekiel out of that completely, because every church does business there.
Siku hizi kila kanisa linapiga biashara.
Kila kanisa ni biashara. I think, sijui hapo, nafikiri hiyo ni fimbo ya kwanza wanamchapa nayo.
Fimbo ya biashara.
Fimbo ya biashara.
Na umesema kila kanisa linapiga biashara.
Kila kanisa lina biashara. Na tukiongelea kuhusu shule, makanisa mengi yana shule. I don't want to start mentioning names of churches here, but churches have schools.
Kanisa mingi.
Kanisa nyingi zina shule, zina kindergarten. Yeye amejenga university, amejenga, is it a primary school? Bado people are fighting on him over that. Yet other churches are doing it. Why don't they, kwa nini wasipige haya makanisa mengine vita over the same issue? Don't you think that is jealousy?
Labda nikuulize mchungaji,
Ndio.
biashara na kanisa ni kibibilia lakini?
Ndio. Okay, si kibibilia kufanya biashara kanisani, lakini injili, kuhubiri injili ni bure. Lakini ile injili ina gharama zake kuifikisha penye inapaswa kufika.
Kuifikisha. Na kushika.
The gospel is free of charge, but taking it around the world, it has expenses that are needed. Na kila kanisa linahitaji, Biblia inasema twendeni ulimwengu wote tukahubiri injili. Na kuenda ulimwengu wote huwezi enda airport.
Umenikumbusha. Umenikumbusha juzi.
Ndio.
Tazamaje? Juzi niliona clip nyingine, kuna wahubiri wengine Tanzania walienda airport, wakakaa pale wanasubiria kusafiri kwenda mataifa ya nje kusambaza injili.
Naam. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hawana passport, hawana visa, hawana chochote, lakini tu kwa imani kwamba wanaenda kusambaza injili kwa sababu Biblia imesema hivyo.
Ndio.
Endelea, pole kwa kukatiza.
Ndio. So
Lakini nimeona hapo imekuja mahali pake.
huwezi kwenda airport kusema unaenda America kuhubiri injili na huna kitu kwa mfuko. You need money.
Naam.
And this money, let me tell you, hata sisi wachungaji, Biblia inasema nini? When God calls you to serve him, he will provide.
Yeah.
Na hapo nafikiri that's where there's some errors with some churches. Mungu aliyekuita Amekuita na yeye atakupatia facilitation ya kusambaza hii injili. Now, the problem we have with churches ama pastors in churches, they milk their members too much. Wanawakamua sana. Mshirika amekuja kanisa kupata moyo ama kujengwa kutokana na zile shida anazopitia. Wengine wana shida za kichakula, wengine wana shida za kusomesha watoto wao, hawana fee, wengine wana magonjwa, wamekuja kanisani wapate faraja ama wapate neno la kuwajenga, kuwafanya hii maisha iwe na maana kwao. Sasa wewe kama mchungaji unapaswa kuwawekelea mkono na kuwaombea ili Mungu afanye nini? Awakumbuke na awatatulie shida zao. Lakini ukiangalia makanisa mengi, wachungaji wanakamua washirika sana. Sijui toa sadaka ya mjengo, oh, sijui toa sadaka, sijui kuna mtu anafanya sijui nini, tumsaidie. Hiyo ni kanisa ama ni harambee? Na tukimwangalia Pastor Ezekiel hana hizo.
Mchungaji.
Hana hizo.
Mchungaji, si tunaona pale watu wanatoa pia pale, tena kwa wingi, tena kwa mioyo mikunjufu tunaona pale mchungaji.
Kule kutoa basi ni ndio. Kule kutoa pale ni kutoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu ama kumwabudu Mungu na sadaka yako, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha, ngoja nikusomee Biblia kidogo, wasije wakasema huyu pastor anasema vitu vyake. Nikusomee kitabu cha Malachi chapter 3 verse 10 all the way to verse 13. Inasema, nitasoma Kizungu kisha nitafafanua Kiswahili. Inasema, bring the whole tithe into the house, into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will be no room enough to store. Verse 11 nasema, I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your fields will not drop their fruits before it is ripe, says the Lord Almighty. Verse 12, then all the nations will call you blessed. Are you understanding me? For yours will be delightful land. So kutoa kanisani kunaruhusiwa, maana ni Mungu amesema, says the Lord Almighty. So when you give your tithes and offering, unatoa ili kuwe na chakula kwa nyumba ya Mungu. Na hiki chakula kilicho katika nyumba ya Mungu ni cha awaye yote mwenye ambaye pengine anahitaji. Nikisema chakula ninamaanisha mahitaji tofauti. Mwingine amekosa pengine school fees, anahitaji kanisa limsaidie. Mwingine amekosa chakula kwa siku kadhaa, anataka kanisa limsaidie. Pale ndio hiyo sadaka ama offering ama hiyo tithe inapaswa kufanya kazi pale, so that they may be store enough food in the store, and that is the house of God. Kwa hiyo kutoa kuna itikadi zake. Wale unaona wanatoa kwa Ezekiel, hata Ezekiel nishamsikia si mara moja anasemanga toa kwa hiari yako na kama huna wacha. Nishamsikia si mara moja. Kwa hivyo kule kutoa pale, it's not compulsory, it is willingly. But you find kuna some churches they will restrict you. Toa sadaka hii ya mjengo, toa sadaka sijui ya nini. Where is it in the Bible? We know about this offering only. Na tena hii sadaka unapoitoa wewe katika kanisa hilo unaloenda, siku unapopatwa na shida uende kumwona pasta, kuna vigezo unawekewa. Unaambiwa you are member here, do you give your tithe here? Unapewa vigezo mpaka inakuwa wanatoa mpaka welfare offering. There is where well, toeni sadaka za msaada. Sasa hii sadaka ya msaada inaenda wapi?
Kuna siku hizi kuna welfare offering
There is there. Zunguka utasikia, I am a pastor, I know these things.
ya kwamba ukiondokewa upate msaada.
Ukiondokewa kanisa linakuja linakusupport. Ukiwa na tatizo lolote ile welfare offering inakuja inakusupport. But tatizo ni kwamba wewe unapopatwa na shida kama hiyo, watataka kwanza wajue kama wewe ni mshirika pale, kama you understand what I mean?
Kama kwenye vitabu pia, vitabu vya Matendo umetokea
Sasa hizo ndio sheria ambazo Ezekiel hana. Hana. People give there. Nishaona anawekaga pay bill pale na anasema ukiwa unataka kutoa toa hapa, na kama huna peleka kwa ile kanisa yako ambayo unaiamini, si paka utoe hapa.
ambao unaenda siku zote.
So it is so clear that he is not bargaining ama forcing anybody to give towards his church.
Sasa vita iko wapi?
Vita ni kwa sababu he is getting more money and getting members from other churches into his church. Nimetangulia kusema Nimetangulia
Yani makanisa yamekonda Mombasa
makanisa yamekonda Mombasa kwa sababu yake.
kwa sababu yake.
Washirika wamemiminika pale na hawajamiminika kuwa amewaita. Yeye mwenyewe husema, wewe njoo hapa upate muujiza wako, ufanye nini? Uende zako. Mimi sitaki ati mshirika abaki hapa. Anasemanga hiyo kitu, hata nishamsikia si mara moja. We can even trace his videos and see.
Conversation ya.
So unapata huyu ni pastor ambaye ako so free. So the aspect of jealousy in other pastors is what is making them fight him. Lile neno analolifundisha pale Ezekiel, ukilisikia vizuri, not all churches teaches the same word. Yule jamaa anafungua macho watu akiwaambia hii na hii ni hivi, hii na hii ni hivi. Ukienda kanisa zingine kuna mahubiri mengine kama yake huwezi kuyapata pale. So people will go there because wanapata kufunguliwa macho na baada ya kuombewa wanafunguliwa. So kesho mtu anajipata akirudi pale because where you get blessed is where you keep going.
Unarudi
So the battle is this man is collecting a lot of money, a lot of offering. This man is building schools. This man is building many, many projects. That's where the jealousy is coming. And ndio maana unaona mpaka saa hii serikali pia imemuonea wivu mpaka wamebana zile account zake. But look at this man. He's very generous. He gives back to the society. Saa hii as I'm talking to you, he's educating over 1,000 students wenye hawajiwezi.
1,000.
Over that. With the church money. Juzi niliona ametoa msaada. Okay, during corona wakati kulikuwa na shutdown, this man was giving. Hata kama kuna makanisa yalikuwa yanatoa, I can count them in Mombasa. But this man is a giver. Now, other pastors will collect the offerings, but it will be for their own family.
Si hapo
I can say that again and again.
si mchungaji au mapasta wengine wakicollect hizo offerings afu zikiwa for their own family, si ndio Biblia inavyosema, ili kuwe na chakula nyumbani, nyumbani kwa Mungu, ama nyumbani kwa Mungu ni huko kwa wale maskini huko nje, si ni pale pale tu.
Ndio. Ah ah. Sasa nyumbani kwa Mungu, sasa nyumbani kwa Mungu, ah ah, nyumbani kwa hapana, nyumbani kwa Mungu ni kanisani ambapo washirika wanapaswa kufaidika pale, wale ambao wanatoa. Lakini pasta hawafikishi kule kwa washirika, inafika kwake kwa bibi yake na watoto, alafu anasema I have enough money for me and my generation, na hii ni pesa ya washirika wametoa. Is that not evil? Mpasta anasema tena, anasema si mara moja, you see, I don't care whether you give or not. Nisha quote some pastors nimesikia wakisema hivi, I don't care.
Mchungaji, yaani mchungaji anasimama mbele ya kanisa hivi anaambia watu kwamba
Yes, nimesikia. Yes, ni vile sitaki kutaja majina, but I've heard some, that is pride. Siwezi hii hata msipotoa, me and my family we are okay. So that means you are using them to make money. Give back to the society, help where you can. Biblia inasema kutoa ni bora kuliko kufanya nini? Kupokea. Lakini wengi wanataka wapokee tu, lakini kutoa yao ni ngumu sana. That is why they are attacking this man. Juzi walisema he's not under any umbrella. He doesn't need any umbrella. As long as God is your umbrella, you are done.
so mchungaji does, hebu rudia tena. Rudia tena mchungaji. Rudia tena hapo.
Kile mimi nasema ni hivi, wachungaji wengi zile sadaka unaona zinachukuliwa kanisani na fungu la kumi na hizo matoleo yote ni ya kujifaidisha wao wenyewe. Hata wakitoa project offering watakuambia toeni sadaka ya mjengo. Atajenga kanisa tamu sana na ni beautiful, but that church will be under his name. You as a member, you're nowhere in that list. Hata ukitaka kwenda nenda, lakini pesa yako imefanya kazi. Let's put these things open. Tumechoka kufungwa macho. Projects offering, toeni sadaka ya ujenzi, ndiyo tunajenga, lakini tukishajenga hili kanisa, nani, who is the beneficiary? It is you and your son and your children and your children children.
Kwani kukoje huko kwa Ezekiel?
Ezekiel is open. Juzi on Sunday I heard him preach. He said, hii yote mnaona hapa hakuna mtoto wangu atarithi. Nikiondoka duniani Mungu ataraise mwenye atakayefanya nini? Atakayerithi.
Mchungaji, ushaangalia makaratasi lakini title deed ushaiona?
Let me tell you, no. Kuna wakati aliweka hivi vitu wazi. Alisema hizi property unaziona haziko under jina la Pastor Ezekiel, liko under New Life Ministry.
Kwa hivyo ile shule vile tunaona ni New Life.
Yes. It's New Life.
Kulingana na vile alisema, na hata tunaweza rudi kwa video zake tukamsikia pale alipoachiliwa tu kutoka jela, sorry to cut you short.
Zile
Alipoachiliwa jela, aliporudi kanisani kwa ile sherehe ya kwamba ameshawekwa huru, aliweka haya mambo wazi pale.
huru ya.
Kama ukifuatilia hiyo clip utaisikia na utasema, alisema hapa katika hii building yote hakuna chochote hapa kimewekwa kwa jina la Ezekiel. Zote zimewekwa kwa jina ya nini? New Life.
New Life.
Na New Life ni nani? Hata yeye atakapoondoka, naomba Mungu ampe maisha marefu, yule atakayechukua, hata kama si kwa jamii yake, atakuwa bado ni New Life. So the problem we are having with other pastors, they own properties from church members offering.
Kwa hivyo hebu kuna mtu labda hakupata nafasi ya kuona kusikia hiyo clip.
Yes.
Umesema ile over two, is it 200 acres of land pale?
Over 200 acres kule.
Ile ni New Life.
Ile ni New Life.
Ile shule pale inaitwa Kilifi International School, ile ni New Life.
Is New Life. Kilifi International School is New Life. According to what he said.
University ambayo anajenga pale, ile ni New Life.
Is New Life. Yes.
Kwa hivyo pale Pastor Ezekiel Odero na Mama Sarah hawatokei mahali popote.
No, according to what he says. And I can trace the documents and see the same.
Okay.
But other churches tukiangalia, kuna, yani hivi ndio vitu ambavyo vinaleta utofauti kati ya kanisa ya Ezekiel na haya makanisa mengine.
Mchungaji, hapo ni pazuri.
Naam.
Tunatofautishaje mali ya mchungaji na mali ya kanisa?
Okay.
Na kuna ubaya kama mchungaji akiandikisha kanisa kwa jina lake, kwa sababu if anything yeye ndo mbeba maono, yeye ndo anajua tumeanzia hapa tunaelekea huku.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Kwa hivyo akiwa tu na nia safi, bila shaka kila kitu kikiwa na yeye, basi ako na maono kule kwenye hiyo safari nzima inaenda.
Ni. Yes.
Kwa hivyo hakuna shida. Kwa hivyo kwa sababu yeye ndio mbeba maono, hakuna vile anaweza akajibia, hakuna vile anaweza akadhulumu ministry juu ministry ni yake, alionyeshwa yeye na Mungu alimwambia nenda huku, yeye ndo anaenda, anajua.
Naam. Naam. Kile naweza sema ni hivi. Yeye ndio amepewa hayo maono na Mungu kama vile ulivyosema. Na anapofanya ile kazi ndiyo atakuwa anasapotiwa na jamii yake, mke wake, watoto pengine na mambo kama yale. Lakini kando na hayo anapaswa kuwa pia ana raise watoto wa kiroho ambao wanaweza kuendeleza ile kazi iwapo yeye, mke wake ama watoto hawapo. Maana hii ni kazi ya Mungu, si kazi ya mtu mmoja. Wewe tu ndio umepewa maono kuyafanya. Ndio maana unapata pastor akiwa na kanisa moja, hata akifungua ma branches, hawezi kwenda kwa hizi branches zote yeye. Ataweka huyu mtoto, huyu pastor kwa hii ashikilie, mwingine kule. Hiyo sasa ndio inaitwa nurturing. Kwa maana hawezi kujigawanya. Ndio zimeitwa kwa jina la kanisa ama jina lake, lakini yeye anapaswa kuwa ameraise watoto wa kiroho wenye wataendeleza yale maono, awe iwapo atakuwa hayuko miaka ya usoni. So mambo kama haya ni ya undani zaidi ambayo pengine kuna washirika ama watu wengine hawawezi kuyaelewa, but kwa ujumla ni kwamba kile naweza kusema ni kuwa kila mchungaji ako na neema tofauti. Neema yangu haiwezi kuwa ya neema ya Ezekiel. Neema ya Ezekiel haiwezi kuwa neema yako. Kila mtu ana neema yake. Sasa kama Ezekiel yeye ako na neema ya kujaza kanisa namna ile, hiyo ni Mungu amemjalia. Sasa ni sisi kama wachungaji tujikusanye tumsupport. Kama we neema yako ni ya prophetic, okay, I am also prophetic. Hiyo neema ya prophetic, not everybody has it. If I have it, ni vyema wachungaji waje pamoja wafanye nini? Wani support.
Waichochee.
Wasingoje niinuke niwe ninasikika kama Pastor Ezekiel waanze kusema huyu ni false prophet, maana huo ndio upuzi unaendelea sasa hivi. Ukianza kutabiri people wataanza kusema you are false prophetic and they can't even thibitisha it in the Bible. Hawawezi.
Mchungaji, umeongelea swala zima la kuwa under a given umbrella.
Yes.
Huoni kwamba ni muhimu mtu kukua chini ya umbrella fulani kama vile ambavyo umegusia?
Ni muhimu, sijasema si muhimu. Kuwa chini ya umbrella ni muhimu, lakini inategemea hii umbrella iko namna gani. Kuna umbrella zingine zina yumba yumba. Wao wenyewe kule juu hawaelewani. Nimesema sitaki kuingia kwa undani because there are some things that I have seen in ministry which I don't want to go. So before you go to Ezekiel, si mtoto mdogo. Alikuwepo hata kabla watu waanze kumjua saa hii. So ukiongelea kuhusu umbrella, hakuna umbrella hajaiona na hakuna umbrella haijui. Na ukiona amejitenga vile, si kwa ubaya, analinda kile Mungu ameweka ndani yake, kwa sababu anajua kuna contamination.
Kwa hivyo umeongea vizuri sana.
Naam.
Ezekiel kama Ezekiel amejitenga,
Naam.
sio memba kwenye hizi association za wachungaji either Mombasa ama Kilifi.
Yes. Yes.
Kwa nini?
It depends. Wajua pia hizo association si ati ni compulsory uende. Yeye pengine Mungu, yeye na Mungu wake ndio wanajua ama wanaweza kwa sababu huwezi jiingiza kwa association yenye pengine Mungu hajakueleza. You go somewhere by God's guidance. Yeye ndio maana nimetangulia kusemaje, hakuna association zozote yenye hajui, na akitaka kuziingia hizi anaweza, lakini lazima yeye ana sababu zake kwa nini asiingie kwa hizi associations. Pengine yeye na Mungu wake ndo anaweza kuzielewa. So we cannot condemn him ama we cannot start fighting him because he's not in any association. No, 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 no. Hiyo ni kati yake yeye na Mungu wake. So hata kama angekuwa kwa hizo association, what do you think they could have done better?
Wangekuja kwa wingi pale mahakamani, si wasimame naye kama vile wewe ulienda.
Alafu mahakama whatever iliamua, mahakama whatever iliamua, hata mimi kuenda kwangu kusingechangia kitu. Maamuzi yote yalikuwa mikononi mwa serikali. So hata wakija kumsapoti, wanamsapoti na nia gani? Washirika wana vilio huku chini. So if pastors up there are fighting, what will members do? Confusion. Alafu this is the same pastor who wants to lay hands on you to bless you. Which one is that? Pastors are supposed, they are spiritual leaders. They are supposed to be an example. Huwezi kuwa mchungaji wewe unapigana na mchungaji mwenzako na mna washirika. What example are you giving to the church members?